Kocha Mfaransa ndani ya nyumba Yanga. Bwana, baada ya Yanga kutangaza kuachana na kocha mkuu Nasreddine Nabi, imebainika kwamba kila kukicha idadi kubwa ya makocha imekuwa ikituma wasifu wao kuomba kulisi mikoba yake ya kocha Nasreddine Nabi, akiwemo Mfaransa Julien Chevalier. Nabi aliyejiunga na Yanga Aprili 2021 amemaliza mkataba akiiacha Yanga kwenye mabadiliko, kwenye mafanikio makubwa ya kushinda mataji sita ambayo ni Ngao ya Jamii, Ligi Kuu Tanzania Bara na Kombe la Shirikisho la Azam Sports Federation Cup. Yote kocha huyo ameyabeba katika misimu miwili mfululizo 2021-22 na 2022-2023 katika misimu hiyo. Mbali na hilo pia Nabi msimu wa mwaka 2022-2023 ameifikisha Yanga katika fainali ya Kombe la Shirikisho Afrika na kushika nafasi ya pili nyuma ya mabingwa wakiwa ni USM Alger kutoka nchini Algeria. Chanzo cha ndani kutoka Yanga kimeliambia gazeti la Sport Extra kuwa moja kati ya makocha ambao wametuma CV zao ndani ya Yanga kuomba kuchukua mikoba ambayo ameacha kocha Nasreddine Nabi ni pamoja na kocha wa sasa wa ASEC Mimosas ya nchini Ivory Coast ambao anafahamika kwa jina la Julien Chevalier. Julien Chevalier ana miaka 42 na ni kocha wa ASEC Mimosas mwenye uraia wa Ufaransa, ambapo chanzo chetu kutoka ndani ya Yanga kimesema hivi na nukuu: ni kweli zaidi ya makocha 1000 wameomba kazi ya kuifundisha Yanga na tayari wametuma CV zao. Moja kati ya makocha ambao wametuma CV za kutaka kuifundisha Yanga ni pamoja na kocha wa ASEC Mimosas Julien Chevalier. Yanga kwa sasa wapo katika mchakato wa kuona ni jinsi gani watampata kocha sahihi kwa ajili ya kununua kikosi chao msimu ujao kwa mafanikio kama alivyofanya kocha Nasreddine Nabi, kilisema chanzo hicho. Afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Kamwe yeye aliliambia gazeti la Sport Extra kuwa ni kweli kuna zaidi ya makocha 1000 ambao wametuma CV zao kwa ajili ya kuhitaji kuifundisha Yanga. Tuwahakikishie tu wana Yanga wala wasiwe na wasiwasi, kwani tutampata kocha mzuri atakayekuja kuipa mafanikio kama ambavyo amefanya kocha Nasreddine Nabi, kwa kuwa uongozi upo makini kweli kweli katika kuhakikisha kwamba unampata kocha ambaye ni kocha sahihi kwa ajili ya kuifanya Yanga kuwa tishio tena ndani na nje ya bara la Afrika. Kocha Julien Chevalier mkataba wake na ASEC Mimosas unatarajiwa kufika tamati Juni mwaka huu 2023. Kocha huyo ni mtaalamu wa kufundisha soka la pasi nyingi, ambapo kocha huyo alimfundisha Stephane Aziz Ki kabla ya kiungo huyo kuja kutua Yanga mwanzoni mwa msimu wa mwaka 2022 2023.